Wote wako nyumbani mpaka wote.
Yes. Yes.
Kwa sababu ya I think Mungu aliona wacha ni wa hold kwanza mpaka DJ Evolve apone.
Ndio. Eh.
Ndio nyinyi wote mrudi kazi pamoja.
Oh, okay. Okay.
Sasa wote wakasikwa mateka mpaka ule apone ndio. Kwa nini mfanye kazi kama mwingine hayuko? Si ni mngojee mpaka apone mfanye nini?
Eh. Muendelee pamoja.
How was your weekend?
Very good. Nilikuwa Voi. I had a lovely weekend pale.
Yes.
Nilienjoy.
Ulikuwa Voi.
Nilikuwa Voi mimi.
Kule kule nyumbani?
Nyumbani kwetu kule. Nilitembelea watu wa nyumbani kule. Tukasalimiana, tukakuwa na good time.
Yes.
Hawakunichukulia vibaya. Nilikuwa naogopa hii corona, unajua nikasema
Unajua wanasema, unajua watu wa nyumbani, watu wa huko reserve
Yes.
hawasemi, wanasema unajua kila kitu wanasema ni corona. Hata ukipelekwa quarantine wanasema alipelekwa corona.
Yes. Yes.
Hata ukipelekwa isolation wanasema ako corona.
Yes.
Corona ni virus.
Yes.
Yes.
Si mahali.
Ndio, lakini tuzidi kunawa mikono, watu wazidi kuvaa mask na tujiangalie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Big Sam najua yeye alikuwa nje ya nchi.
Ha?
Huyu alikuwa nje ya nchi.
Yeah, amerudi leo asubuhi.
Zero one Rongai ni nje ya Rongai ni nje ya nchi. Unajua Rongai huko ndio hata jua inatokanga Rongai.
Eh. Eh.
Inaakisiwa huko.
Eh.
Kuni na kila kitu ya jua inatoka huko.
Eh.
Inatoka huko, lakini ni watu wazuri sana wamekaribia nyama huko Kiserian.
Yes.
Yes, sasa mimi nimeamka na hii wiki tutaki pressure.
Ndio. Ndio.
Hakuna pressure. Kila kitu mtu anafanya hii wiki tuna advocate kutopeana pressure.
Kabisa.
Unajua uliona gazeti ya jana wanasema kama kuna pressure.
Ndio. Ndio.
Pressure haiko kwa pesa, haiko kwa nini, iko kwa wale vijana wanataka kuanza ndoa.
Ndio. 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 Aha.
Yes.
Aha.
Inasema bachelors wako katika hatari ya kupigwa na pressure kwa sababu ya vile uchumi imekaa na vile wanataka kuanza ndoa.
Ndio. Ndio. Depression is real.
Depression sasa ni ukweli. Sasa hapa tulikubaliana.
Ndio.
Wewe kama ni msichana na kama wewe ni kijana, na unaona kabisa wewe msichana umepitisha na uko karibu kupitisha miaka ya kuolewa, usigojee kijana akuje, wewe jipeleke.
Ndio. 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 Kabisa.
Yes.
Jipeleke mwenyewe hapo.
Yes, unajua wasichana wanagojea tu waongeleshwe.
Okay.
Siku hizi vijana wamekosa story.
Yes. Yes.
Wewe enda uanze story.
Yes.
Wacha ku create pressure, enda uanze.
Yes, kabisa.
Mwambie habari yako Onyango.
Ndio.
Mimi sasa nimefikisha miaka ya kuolewa.
Ndio.
Can you marry me?
Yes.
Na uiname wewe msichana na uvalishe Onyango pete.
Yes. Kabisa.
Unajua sasa wanaume waamini mwanamke anaweza propose.
Eh.
Mwanamke ukiona miaka imefika, wewe enda upropose.
Eh. Eh.
Na muache kupea vijana pressure.
Eh.
Unajua siku hizi unaona msichana kitu ya kwanza mnapatana, anakuuliza maswali tatu.
Yes. Yes.
What do you do for a living?
Yes. Unafanya kazi gani?
Na labda kijana hana kazi.
Mm.
Si wewe ujiambie he breathe to live. Sasa usiana pumua ndio hizi. Ati what do you do for a living?
Ndio.
No, mimi hata mimi kama sina pesa namwambia I breathe.
Mimi ndo niishi, napumua ndo niishi.
Ndio niishi. Namba 2 anakuuliza what do you drive?
Yes.
Na ameona kabisa kabisa umetoka kukula maharagwe kwa kibanda.
Ndio.
Nini kingine unaweza endesha? Nini kingine unaweza endesha?
Ah, hakuna.
Ati what do you drive?
Yes.
Alafu msichana anakupea pressure ununue gari.
Yes.
Na una kazi na wewe ni kijana mdogo.
Kabisa.
Na baba yake alishindwa kununua gari 1968 na ilikuwa inatoka 1000.
Eh.
Bei ya gari 1968 ilikuwa 1000 na baba yake hakununua.
Ilikuwa ni hakununua yeye.
Wewe unataka ununue aje ikiwa nusu milioni kwenda juu?
Haya basi.
Tuache kupeana pressure. Unajua kuna jamaa alitoka jela juzi.
Yes. Yes.
Alitoka jela akaenda kwa kina msichana.
Yes.
Na baba ya msichana, na msichana akamwambia baba yake, mimi baba nakutayarisha.
Yes.
Hapa Jumamosi kuna kuja kijana ambaye nataka anifanye nini?
Yes. Umuone.
Umuone anioe.
Ndio. Ndio.
So si baba ya mtu na msichana wake, si wakaongea, mgeni akiingia, si msichana anaingia kwa nyumba, baba wanabaki hapa na jamaa.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Sasa baba si wakaanza story.
Ndio.
Umesema unaitwa nani kijana? Naitwa Rafael.
Ndio.
Na Rafael, unaonekana hujanyoa ndevu kwa muda mrefu na uko na alama alama kwa uso.
Ndio.
Kwani unafanya kazi gani?
Ndio.
Mimi nimekaa jela miaka kama hii ndio mwaka yangu ya 6 nilitoka juzi.
Ndio.
Ulikuwa jela?
Ndio.
Na unataka kuwa msichana yangu kijana?
Ndio.
Na uko na nyumba?
Ndio.
Ndio nafikiria kujenga matope huko Risafu.
Ndio.
Kijana, kulingana na vile nimeona wewe huwezi oa msichana wangu tafadhali.
Eh. Eh.
Kwa nini ulikuwa umefungwa jela? Ilikuwa nimeua.
Ai.
Uliua mtu?
Eh.
Niliua mzee mwingine.
Eh.
Huyo mzee ulimuua kwa makosa gani?
Eh.
Alinizuia kuoa msichana wake. Sasa mzee aliambia msichana, wewe msichana wangu, toka toka mwende, toka mwende, toka.
Wewe kabisa.
Chukua nguo, beba mpaka ya mama yako, utaenda kuchagulia mbele.